Kwa kulikuwa na changamoto nyingi sana especially kwenye upande wa kipato, na wakati mwingine ilikuwa inabidi apewe support na watu wengine. Kwa ile hali ya kusapotiwa na watu wengine ikawa imestick kwenye kichwa changu. Kwa mimi binafsi nikasema nitakapofanikiwa kwenye maisha yangu, yani nitakapokuja kufanikiwa, kitu cha kwanza ambacho nitafanya nitawasaidia wengine, na sana sana wale ambao wanatamani sana kupata elimu alafu wamekosa mtu wa kuwasaidia. Na 2015 nilianza na lengo la huyu mtoto mmoja amemaliza kidato cha nne, amekosa mtu wa kumsomesha kidato cha tano, cha sita, na anatamani kweli kusoma. Na nilipojitazama nikasema pengine sina uwezo wa kumsomesha 100%, lakini nina uwezo wa kupiga hatua ya kwanza. Kwa niliamua kumchukua nikamwambia tafuta shule unayoitaka, akatafuta, na of course alinichallenge kidogo kwa sababu hiyo ada ya shule ni kubwa kuliko ada yangu ya chuo, lakini nikasema no way, itabidi tu tupige hii hatua. Na yuko sasa hivi anasoma, anaingia form 6, anamaliza mtihani wa form 5, anaingia form 6 and everything analipa Yekonia, and I'm very proud of that. Okay? Kwa hii ilikuwa lengo langu mimi. Inawezekana wewe una dream tofauti kabisa na hii. Lengo lako wewe sio hili. Inawezekana una lengo jingine. Inawezekana lengo lako wewe ni kuwa na maisha mazuri unayoyataka. Unatamani kweli kuishi maisha ya kipekee, maisha ya kwako. Na jiulize tu, unataka kuishi maisha namna gani? Unatamani kuishi maisha unayoyataka? Unatamani kuendesha ile gari unayolitaka? Kuishi kwenye nyumba unayoitaka? Kuwa na familia unayoitaka? Kitu gani ambacho unakihitaji wewe? Pengine unahitaji kuanzisha hizi projects. Unataka kuwa na biashara fulani, unataka kujenga haya majengo alafu ya kuingizia kipato, labda ndo dream yako, ndo kitu ambacho unataka kukitimiza. Au pengine sio hicho, dream yako wewe ni kuishi kwenye nyumba bora, unatamani kuwa na nyumba kama hiyo hapo. Unajua hii mimi naitaga nyumba ya kisomi tu, sababu asilimia kubwa kama ukiwa na elimu fulani nzuri nzuri alafu ukafanikiwa kupata kazi fulani nzuri nzuri, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umefikia huku. Pambana pambana, unaweza ukakuta umefikia huku. Hii mimi naweza nikaita labda ni mpango tu, lakini siipe heshima ya kuita ndoto. What if ukasema unahitaji kuishi hapa, eh? Ukamwambia mtu mimi hii ndo ninayotaka kuishi, hii ndo ndoto. Ukimwambia mwingine nahitaji kuishi kwenye mandhari kama hii, bila shaka atakwambia rafiki yangu hapo umekosea. Yaani inawezekana kuna ugonjwa unao. Kwa sababu kwa hali ya kawaida ndugu yangu wewe ninayekufahamu wewe na familia yako hata mkijichanga wote hamwezi kufikia hata robo ya hapo. Lakini ndani ya moyo wako unaamini kweli kwamba hiki kitu mimi nitakipiga na uwezo wa kukifikia. Inawezekana ndoto yako bado sio hii tu, labda kuwa na distance ya ofisi na nyumbani kwako ni kutoka chumbani kwenda sebuleni. Unajua kwamba nahitaji umbali wa kwenda kazini kwangu ni kutoka chumbani kwangu mpaka sebuleni. Yaani shughuli zangu zote mimi nazifanyia tu nyumbani. Ukitoka chumbani ukifika sebuleni everything inafanyika hapo. Sio ile ya kuondoka Bunju au unaondoka Kimara unakimbia unakimbizana kuwahi posta kwa ajili ya shughuli zako. Au pengine unatamani watoto wako wasipate elimu ambayo umeipitia. Asilimia 98 na hisi tulioko hapa tulipata elimu ya kawaida, elimu ya chini kidogo, elimu ambayo wazazi wetu ndio walikuwa na uwezo wa kutupa. Kwa sababu naamini kama wazazi wangekuwa wako vizuri sana tusingeipata hii, labda tungepata nzuri zaidi. Na pengine ndoto yako wewe ni kuhakikisha watoto wako hawatapata elimu hii. Unatamani watoto wako waje kupata elimu tofauti kabisa na hii ambayo uliipata. Unataka uwarithishe ile ya watoto watatu mwalimu mmoja. Yaani mwalimu mmoja anahudumia watoto watatu tu, sio hii ya kwetu hii ya 300 kwa mmoja. Yaani hata kujua jina la mwanafunzi inawezekana changamoto sana. Lakini what if mwanao akawa anapata hii elimu hapa? Anasaidiwa. Yaani unampeleka mwanao kwenye mazingira ya elimu ambayo bila shaka unasema kweli ninampa mwanangu urithi. Lakini what if ikawa hivyo, bado inakupa faraja kweli kweli. Na inawezekana bado lengo lako likawa ni zaidi ya kumpatia tu mwanao elimu bora. Labda unataka kwenda mbali zaidi, unatamani kusafiri, unapata nafasi ya kuexplore. Zamani wakati ninashirikishwa hii biashara, niliwaona watu ambao wamepata nafasi ya kusafiri sana kupitia hii biashara. Na wakati ninaona wanasafiri, mimi sikutaka kuichukua safari kama sehemu ya ndoto yangu mimi, kwamba itakuwa ni sehemu ya ndoto yangu. Mimi nilikuwa naona kusafiri ni luxury life tu, kama unataka unaweza, haiwezi kuwa ndoto. Lakini nilipopata nafasi ya kwanza kusafiri, nilirudi nikasema hii inatakiwa kuwa ndoto yangu, kwa sababu kumbe nikisafiri ninajifunza zaidi ya ninavyobaki kule. Utapata nafasi ya kujifunza vingi zaidi kwenye safari. Wanasema mkaa bure si sawa na tembea bure. Ukisafiri huku unapata vitu vingi, ile exposure utakayoipokea ni tofauti kabisa na mtu ambaye amezoea Tandale, Mbagala, Gongo la Mboto, kamaliza Dar es Salaam. Okay, inawezekana pia ndoto si tu safari, unatamani extra, unatamani kubadilisha usafiri. Unajua mara nyingi mtu akishapata kazi, cha kwanza ambacho huwa anakitazamia kwa ukaribu zaidi ni kuhama haya mazingira haya.
Kuachana na hii hali ya kugombania usafiri, awe walau na usafiri wake. Na unajua ukishatoka kwenye hii hatua, kitu gani ambacho huwa tunakipa kipaumbele kwa haraka haraka? Huwa tunajaribu kutafuta kitu cha uwezo wetu. Kwa hiyo tutatafuta walau kagari kadogo ka kututoa kwenye yale mazingira ya kawaida ya kugombania daladala, tuingie walau kwenye mazingira fulani yenye kuvutia. Mara ya kwanza kwanza, mara nyingi watu huwa wanafikiria hapo, lakini bado huu ni mpango tu wa maisha na bado si lengo, sio ndoto kubwa ya kusema mtu ana uwezo wa kuiweka. What if uka dream kuwa na hiyo mashine, ndoto yako ikawa hicho hapo, Bugatti. Kwanza inawezekana tangu umezaliwa haujapata bahati ya kukutana nayo, inawezekana. Alafu what if wewe una dream ya kudrive that machine? Unajua ukiwa na hii gari hata hatuhitaji kufahamu unaitwa nani, hatutaki kujua jina lako, tutakuita tu jina la gari itatosha. Tukikuona tukaita Bugatti kwa sababu uko peke yako, uko mwenyewe. What if dream yako ikawa hiyo, kuwa na maisha extra yale maisha ambayo tumeyazoea. Unajua wakati Mungu anatuumba alituumba tukiwa na uwezo wa kufanya zaidi ambavyo tunafanya leo. Kwa mimi naamini asilimia kubwa hapa tuna underperform, hatutumii uwezo wetu wote wa kufanya jambo. Kwa sababu kama kila mmoja akisema atumie uwezo wake wote wa kufanya jambo, bila shaka utafanya zaidi unavyofanya.